Audio Jungle.
Wazazi na walezi, tunajua sasa hivi dunia imeharibika sana. Niombe sana wazazi, tuwe karibu sana na watoto wetu, tuwafuatilie sana watoto wetu. Pia niwapongeze mpaka wahitimu hawa kwa sababu ya malezi bora kutoka kwa wazazi. Hongereni sana wazazi. Nitatoa zawadi kwa walimu, nitatoa zawadi kwa wazazi, nitatoa zawadi kwa wahitimu, na pia naona kuna changamoto hapa mbili. Hii ya kwanza naona imeingia mahala pake, kwa sababu nilikuwa nina zawadi, nilikuwa nazipeleka Feza Boys. Sasa kwa sababu kati ya hizi changamoto naweza hii ya kwanza nikaitatua hapa hapa. Changamoto ya kwanza ilikuwa inazungumzia, hii ya kwanza namfikishia mkurugenzi, hii ambayo inazungumzia uzio, kwa sababu tunahitaji usalama wa watoto wetu, na hata Pius Schools tuna uzio kwa ajili ya kuwalinda watoto wetu. Kwa hiyo meza kuu, ili la uzio naomba nilifikishe kwa mkurugenzi na tutalijibu kabla ya kufika Januari. Hii changamoto ya pili ambayo ni vifaa vya michezo. Madam Bite, naomba uende kwenye gari pale, kuna zawadi, naomba seti mbili za jezi. Iko wazi.
Makofi mengi kwa mgeni rasmi, anaanza kupromosha vitu sasa.
Naomba seti mbili za jezi. Madam Bite, naomba jezi za blue kama zinazotumika Pius, jezi za blue na nyeusi zilete hapa. Pia naomba Madam Bite, naomba mpira wa football na mpira wa netball, lete hapo tugawe saizi. Kwa hiyo hizo changamoto ni mbili tu. Nikirudi sasa zawadi kwa wahitimu, meza kuu na wazazi, katika mchango wa kuhakikisha kwamba wahitimu wanaenda kufanya vizuri mtihani wa taifa, niliandaa mitihani ya pre-national, mitihani seti tatu ili kuongezea kidogo, na nilikuwa natoa motisha, nimetoa zawadi ili kuhakikisha kwamba Juhudi wanafanya vizuri katika mitihani hiyo. Nitatoa zawadi kwa mtu wa kwanza mpaka wa 10. Nitatoa vyeti kwa kuwa Pius tumetambua uwezo wao, tutatoa vyeti vyenye ubora ambavyo vyeti hivyo pia tumevigawa kwa top 10 nchi nzima kwa shule za English medium. Ni nje ya vyeti pia nitatoa zawadi ambazo mtaaluma, naomba nenda kwenye gari pale kuna boksi, naomba zile zawadi hapa. Hizi zawadi nitaangalia mtu wa kwanza mpaka wa 10, na yule aliyeshika namba 1, ukiacha zawadi hizi za ujumla, nina zawadi yake kubwa kuhakikisha kwamba anaenda sekondari akiwa vizuri sana.
Mimi kuhusu maendeleo ya shule hii sina shaka nayo, kwa sababu jitihada zinazofanyika na walimu ni kubwa sana, na hata leo wewe mwenyewe umejionea sifa walizopatiwa walimu hawa kwa jinsi wanavyoweza kuwahudumia vizuri wanafunzi wetu. Na pili, kwa kweli tuna ushirikiano mkubwa sana, ndio maana shule hii inakuwa na mafanikio makubwa.
Naitwa Musa Ali Mwambata, ni mratibu wa shule za Pius. Leo nimepata kubahatika kuwa mgeni rasmi katika shule hii ya Juhudi Primary School. Sisi kama Pius tumeshiriki kwa namna moja ama nyingine hii leo, na kwa jitihada za Pius tuliweza kuwaandalia hawa watoto ambao wanahitimu darasa la saba mitihani ya pre-national, pre-national number 1, pre-national number 2, pre-national number 3, ambapo kupitia mitihani hiyo tumeweza kupata mtoto wa kwanza mpaka wa 10 ambao wamefanya vizuri, na tukaweza wale nafasi ya kwanza hadi ya 10 tumewapatia zawadi ili kuwa motivate, kuwapa motisha kuelekea kwenye mtihani wao wa taifa. Tumeweza kuwapatia zawadi za mipira, zawadi za jezi seti 2 kwa wasichana na wavulana. Pia tumeweza kuwapatia vyeti kwa kuwapongeza kwa uweledi na ufaulu wao kwa ujumla. Niseme tu hii shule imetupa hamasa kubwa sana, mpaka yule mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza, sisi kama Pius Sekondari tumeweza kumpatia ofa ya kusoma pre-form 1 boarding miezi 3. Pia tutampatia ofa ya godoro, tumempatia ofa ya neti, tracksuit, madaftari, peni. Atakuwa anasoma pale shuleni kuanzia tarehe 16 mwezi wa 9 mpaka tarehe 16 mwezi wa 12. Vile vile huyu kijana ambaye amefanya vizuri, tuliona pale mama yake alikuja kupokea zawadi akiwa na mtoto mgongoni, kwa sababu pale Pius tuna shule za awali kuanzia baby class, middle, pre-unit, darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Yule mtoto ambaye alikuwa mgongoni tumeweza kumpatia ofa ya kusoma baby class kuanzia huu mwezi wa 9 mpaka Disemba bure kabisa, hatolipia chochote. Ni hayo tu, ni upongeze sana uongozi wa Juhudi kwa kutupa nafasi hii kwa kuwa wageni rasmi. Sisi kama Pius tunatoa ufadhili wa kusoma bure kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Wazazi wote wanaosomesha watoto hapa Juhudi, kwa wale wenye watoto wadogo, narudia tena ndugu mwandishi, kuanzia mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12 tutatoa ofa watoto wote ambao wazazi wao wanasomesha hapa na waliohudhuria leo kwenye mahafali haya wawalete wasome bure kabisa.
Majina anaitwa Mwalimu Makarius Gerwin Kihawa, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Juhudi. Niko hapa Juhudi tangu mwaka 2020 mwezi wa 12. Leo mahafali ya wanafunzi wa darasa la saba ambayo imefanyika shule ya msingi Juhudi, walikuwa wanafunzi 134, wavulana wakiwa 52 na wasichana 82. Leo tumefanya mahafali ya kuaga wanafunzi wetu wahitimu wa darasa la saba 2024, na tuna matumaini makubwa kwamba kuaga kwao ni kama ni sehemu ya motisha. Mafanikio haya tunaamini kwamba ufanyaji wao wa mitihani walikuwa wanaifanya tangu walivyokuwa darasa la kwanza kuendelea. Walipofikia darasa la saba wamejiandaa kiasi cha kutosha sana. Kwa hiyo kutokana na maandalizi waliojiandaa wanafunzi wetu, tuna uhakika mwaka huu kupata ufaulu wa hali ya juu kwa 100% na wastani wa 250. Hivyo binafsi na wazazi na walimu tumefanikisha kuaga watoto wetu leo na wamefurahi, na kwa kiasi kikubwa tunasema Mungu aibariki, awabariki wazazi, awabariki walimu, wabariki pamoja na wanafunzi. Wamejiandaa kiasi cha kutosha na tunategemea kwamba watafanya mtihani wao vizuri zaidi. Lakini sambamba na hilo, kulikuwa na changamoto mbalimbali pamoja na maendeleo ya shule. Niseme tangu shule yetu tulivyoanza kufanya mahafali tumepata mafanikio makubwa. Mafanikio ya kwanza nianze kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye kutuletea fedha shilingi milioni 475,300 kujenga shule nyingine mpya ya maendeleo. Fedha hii iliingia tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2023 baada ya kuona shule hii kuna msongamano mkubwa wa wanafunzi, takriban kwa wanafunzi 4,000 na kama na 45. Shule hii imesimamia na pamoja na uongozi wa kamati ya shule. Kwa hiyo nimshukuru sana pia pamoja na rais niliyokuwa nimemzungumzia hapo, Mheshimiwa mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega, waziri wa uvuvi, mifugo na uvuvi, kwa kutuhama na kuendelea kuongea na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kata ya Mwandege shule ya msingi Juhudi kwa idadi kubwa ya wanafunzi. Na hela hiyo iliyotupatia tuliweza kujenga na kufanikisha chini ya usimamizi mama yetu Hadija Nasri, mkuu wetu wa wilaya ya Mkuranga, mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Mkuranga Waziri Kombo, shirikiana na wataalamu wake wa ujenzi pamoja na afisa elimu wilaya ya Mkuranga bega kwa bega, mpaka majengo yale madarasa 14, matundu ya vyoo 18, kuna jengo la utawala, kichomea taka pamoja na jengo la mfano la chekechea. Na hilo kuna maendeleo tumepata kutoka marafiki zetu Uturuki chini ya kijana wetu Zuberi Mikdadi ambaye yeye ni mkalimani alisoma katika kata ya Mwandege, alikuja na marafiki yao mwaka jana. Hivyo wametuletea miradi mikubwa sana. Wametuahidi madawati 850, wameshatuletea madawati 400, lakini pia wametujengea matundu 6 ya vyoo, lakini pia wametujengea uwanja wa volleyball na basketball, wametupa na vifaa vya michezo ikiwa mipira pamoja na viti 20 na meza 20. Alafu pia wanatujengea na uwanja wa mpira wa miguu wametuahidi. Hivyo mchakato wao unaenda hatua kwa hatua. Tunawashukuru sana marafiki kutoka Uturuki, manake wamepokelewa vizuri kuanzia ngazi ya wilaya. Manake hawa wageni wetu wasingeweza kufanya haya bila kiongozi wetu, mama yetu mkuu wa wilaya. Walipokea wageni hawa na kuridhia mkurugenzi, afisa elimu, kwa ngazi ya wilaya, ngazi ya kata na ngazi ya kijiji, na sisi kamati ya shule tumekuwa pamoja nao katika ushiriki wao wa utekelezaji wa miradi hiyo ambayo iliyoko hapa shule ya msingi Juhudi. Kwa hiyo mimi niseme asanteni sana na Mungu awabariki.